Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sisi tulikuwa tunafanya biashara hapa, tukaona Coaster inatokea Arusha, inakuja Moshi. Asho ikawa ina overtake kama gari nyingine ndogo. Ile Asho ikagonga hiyo Coaster. Coaster ndo gari ya Asho Kenta ikagonga ile Coaster. Ile Coaster ndo ikakosa mwelekeo, ikadumbukia mtoni. Tu ndani ilikuwa Coaster imejaa, kwa hali zao majeruhi ni wengi.
Naitwa Jacqueline Joseph, nafanya biashara kijiwe cha Mtoni. Ajali hii Coaster ilikuwa inatoka Boma, Fuso mbili zikawa zina overtake darajani. Ilipokuwa ina overtake darajani, mtu wa Coaster, mtu wa Fuso alivyokuja akambana mtu wa Coaster, alivyombana mtu wa Coaster akampiga ubavu. Kumpiga ubavu akakosa balance mtu wa Coaster, akaanza kuyumba. Alivyoyumba akakosa mwelekeo, akala ile daraja. Kule ile daraja tukaanza na ukunga. Huu jamani, ajali ajali. Kidogo tukashangaa Coaster imedumbukia mtoni. Kudumbukia mtoni ndo tukakimbia ukunga mkubwa. Ajali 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 ajali. Kufika ndo majeruhi sasa tukaanza kuwaokoa pale. Kwa kweli watu wameumia. Hajiwezi kabisa, hali mbaya kwa kweli.
Mimi naitwa Daktari Tikija Msuya, ni mkuu wa division ya huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, halmashauri ya wilaya ya Hai. Sisi kama hospitali tulijipanga mapema sana baada ya kupata taarifa hizo ili kuweza kupokea majeruhi wa ajali hiyo, lakini vile vile tulifika eneo la tukio. Kwa hiyo kwa ujumla tulipokea majeruhi 19, na katika majeruhi yao 19, majeruhi watano walikuwa wana hali mbaya, mmoja alikuwa na hali mbaya zaidi, ni mama ambaye anakadiriwa kuwa na miaka kati ya 30 na 40. Huyo ndiye ambaye alishindwa kabisa hata kujitambua. Kwa hiyo tulimhudumia, na hao watano tuliwahudumia huduma ile ya kwanza tukawastabilize. Baada ya kuwastabilize hao watano tukawapa referral kwenda hospitali ya kanda ya KCMC. Lakini majeruhi wengine ambao tumebaki nao hawa 14 tunaendelea kuwahudumia, na mpaka sasa hivi tunapozungumza majeruhi yao wanaendelea vizuri, na mpaka muda huu tunavyozungumza hatujaona, hakuna kifo ambacho kimetokea katika ajali hiyo.
Lakini kikubwa bado tunachunguza chanzo kilichosababisha ile tukio la ajali kutokea. Lakini taarifa za awali ni kwamba Fuso ambayo ilikuwa inataka kuovertake ndio ikakuta kuna gari nyingine mbele, ikahama ikaja upande wa Coaster na kusababisha kuigonga ile Coaster ubavuni na kupelekea kaanguka kapinduka kwenda kule kwenye mtaro au kwenye mto. Kwa hiyo mali kwa sababu askari walikuwa wa kutosha, tulihakikisha kwamba maeneo yale yanakuwa salama. Vitu vyote vile ambavyo walikuwa nasafiri vimechukuliwa viko salama. Lakini wito wangu naendelea kurudia kwamba ni madereva kuchukua tahadhari, kwa sababu huwezi kuovertake katika eneo ambalo unaona kabisa kuna daraja.